Guys, it's Mungai Eve. Welcome to the Mungai Eve Show. And of course, we are the number one online TV show. So guys, bado niko hapa, bado tuko na Mary, tunaendelea na conversation. Tuko tumesema a change sasa tumuone as Mary. Tuacha kumuona kama cop sasa, tumuone kama Mary, tujue life yake ya kawaida inakuangaje. Nilisikia mtu wake amekuja ashikiki, niliona kwa blogs ushikiki. Anyway, tunaendelea. Mary, recently nilikuona kwa project ya Adhiambo.
Yeah.
Ningetaka tuanze hapo, ilikuwaje hadi ukajipata in such a great project?
Okay, first of all, I want to thank Bahati because Bahati has always been a very good friend of mine. So there's this day he called me akaniambia ako na project mpya and he wants me nikuwe ndani. Mimi hata sikubother kumuuliza ilikuwa gani, but akaniambia ni ngoma. So it was on a Monday, akaniambia niko na project weno, wewe fanya bidii ufike. But then I was working that Wednesday, nikamwambia nitajaribu sana kuomba ruhusa job nikuje. So I did that, nikaomba ruhusa job. Then I went, nikapata ni shooting ya Adhiambo and it was a dope song. We tried, actually tulishoot from morning mpaka usiku, late night. Yeah, so it was a good thing.
And you met so many celebrities.
We, nilimeet Babu Owino, nilimeet Jalas, nilimeet Jaguar, nilimeet Ngamoya, Terence, Eric nishaimeet tena. Watu wengi tu, nilimeet wasee wengi. Yeah.
Okay. So it was a great opportunity for you. You got to connect.
Yeah, it was. Mm-hmm. And okay, ilinijenga, let me say ilinijenga sana pia. Yeah.
And did you know hiyo time unashoot hiyo video, did you know probably ita end up kuwa a very big project, like right now iko over 6 million, iko inachezea hapo? Did you know ita blow up hivyo?
Yeah, mi nilijua because kitu poa hujulikana tu. Like the moment tuliekewa hiyo ngoma tusikie venye iko, even before starting the kushoot, like me, I knew this will be a big song. Why? Because Bahati is a big artist, Prince Indah is a big artist. Plus sa venye ngoma pia ilikuwa, nilijua hey, this is a big tune, it's gonna be the next biggest hit. So nilijua hii nayo itakuwa kitu big sana Kenya, and ilikuja kukua hivyo.
Wow. What would you say to Bahati and the fans kwa kukubali the song?
Bahati, we love you so much, despite whatever is happening right now. Continue being you and continue doing what you love. And thank you so much, my fans for Bahati, for accepting him and accepting his project. So let's continue supporting Kenyan music. Let's keep, nyi wenye mko kwa maredio, keep playing Kenyan music na muendelee kupush wasanii wa Kenya.
Okay, do you have a dream of maybe appearing on another video? Ya, inaweza kuwa ya Bahati ama probably another artist.
Ah, yes. Yeah, mi napenda such stuff, eh? Mi vibe sana kwa napenda entertainment more than even anything else in my life.
Unapenda entertainment?
So I think I should work more. I should work hard more on such things. Ndio at least nifike other levels. Like I want to see myself in other bigger projects. Yeah.
Okay. Before wacha tutoke kidogo mambo na projects, we come to the recent thing that you posted on your Instagram. Ulipost ukasema your boyfriend is in town. Your boyfriend normally is in US, si ndio?
Yeah.
US, but ningetaka kujua how did you get to meet?
Okay, but baby, please forgive me. By the way, he doesn't like publicity. So apendi nikiongelea hizi vitu, and every time he tells me, "Please babe, ukienda kwa interview ama ukienda wapi, please don't talk about us." But okay, kidogo tu ni brief. We met on TikTok. He was offering me a job ya kampuni yake ya kumfanyia marketing. So that's how tulijuana. But then I discovered later on alikuwa ameni DM pia Instagram, but sikuwa nimemnotice. So TikTok he had to comment on my video. Hapo ndo nilimnotice. So nika catch, nika like kuwa interested ni job gani anani offer. So tukahave kuongea, we exchanged numbers. Yeah, ikakuwa hivyo mpaka leo.
When was it? This year? Ilikuwa huu mwaka bado?
Early this year. Yeah.
Okay. How did you get to know he's actually not in Kenya?
Well, because he's an open guy, he's an open-minded guy, so he used to tell me everything. Now the moment we started talking, aliniambia like, "I'm not in Kenya, I'm doing this and this." So lazima tu angeniambia kila kitu from the word go so that ni earn trust yake.
And since that time, hii time amekuja sasa hii ya juzi, I don't know whether ni juzi ama ni jana. Is it the first time you're getting to meet each other physically ama mshawahi kupatana tena?
God, I don't know if I should be talking about this. Okay, it was the first time ever meeting physically. Like, hatujaipatana tena. And it was the best experience ever. It was like I've met him before because tumekuwa friends for long, tumekuwa lovers for the longest also. So the only thing that was remaining ni kupatana physically and spending some ample time together. So, and our first dinner, we did it at Villa Rosa Kempinski, and it was the most amazing thing and the most amazing night, and I enjoyed everything about him. So he's a good guy that I'm not even planning to look, hata ukuja na Mercedes ama ukuja na is those expensive cars or whatever thing come with, it won't stop me from loving this guy. Like my future yote nimedirect kwake na ni msee na plan kuspend my lifetime with him. He deserves my respect. He deserves my love and everything.
Is he a Kenyan ama ni from another country?
No, he's Kenyan. Yeah.
Okay, don't you have that fear of introducing your person kwa social media? Unajua nowadays love kwa mtandao, it's normally not that easy. Kuna kuanga na issues one, one, two, three zina happen. And of course hata relationships zingine zinakuanga na issues. Do you have a plan of introducing him online?
No, I'm not. It's so private. Like I've done such things before, introducing the person I'm dating or my friends on social media, but I just end up before because certain pia kuna wasee wake wanakuwa hard huku nje na hawataki kuona mkigrow. So I decided once nikipata msee najua ni msee nimeamua kuspend my lifetime with him, I'll just keep my relationship affairs private. Yeah, naweza sema mahali yako, naweza sema we met and this, this, but I'll never post his picture. I'll never introduce, I'll not even mention his name or anything. But sisi tuko tu tunapendana, lakini nobody's ever seen him except my parents and my close friends, of course. Yeah.
So say uko off market.
Ah, officially, si eti ile nini nini. Me, I'm taken kabisa.
Ah, wavulana hawana bahati pale TikTok.
Guy, hey, hey.
And then they usually say how pretty you are, but it's good to compliment.
Si mbaya by the way, but then I'm not into that because mi nimepitia vitu mob sana kwa relationships. And there's one thing I always prayed to God. Anipe msee mature, msee God fearing, msee ako na plans mingi za future, msee tuko na the same goals za life. And that is what I've found. So mi sahi tu na thank God.
Okay.
Yeah.
In our previous video umetuambia you have a kid. Tungetaka kujua how has it been raising the kid alone, na pia with this new guy itakuwaje? Are you scared ama?
First of all, huyu mtoi wangu nilimpata nikiwa 17 years, immediately after form 4. And it's been a very tough journey for me and her because mi nilipata mtoi na gospel artist mwenye sisemangi jina yake. And alinioa nikiwa mdogo juu lazima ningetoka kwetu niende kuishi na yeye.
Okay, so immediately ulipata ball, ulienda kuishi na yeye.
Yeah, nili have to kuenda because of circumstances. Nili have to kuenda tukaishi na yeye for like some years, but the whole time was violence. Like alikuwa ananipiga tu every time, even when I was heavily pregnant. He could just hit me anyhow. So ikafika point hata nika develop issues, I had blood pressure and stuff and stuff. Hata huyu mtoi nilimpata kabla afikishe miezi yake ya kuzaliwa. But mi thank God sahii ako poa. Nilitoka kwa hiyo marriage mbaya, nikakuwa strong, like I've always been there for her. Na nikaomba tu Mungu one day anipatie msee atakuja kuleta father figure kwa life ya mtoi wangu, atakuwa husband figure kwa life yangu, msee atakuwa hata wazazi wangu wakimuona, yani wanakuwa so proud of me, and I think that's what I have right now. Yeah.
Wow. And which advice would you give to young girls out there who probably are going through something that you went through, kama hiyo kupata mtoto ukiwa on your early ages, ukiwa a teenage, unajua kuna kuanga na hiyo uoga, you tend to settle with someone mwenye anakupiga but you don't have anything to do, unaona tu wacha mimi nivumilie.
Okay, one thing, huh? People usually opt for abortion.
When wako hiyo age. But one thing I always tell people, if I aborted that kid, sahi huyu mtoi angekuwa na exist, angekuwa alipotelea huko kwenye sijui wana, I don't know, na singekuwa mahali niko sahi. Right now I'm a proud mother, like I have to work so hard because najua kuna mtu ananiangalia. I have to be so responsible of what I'm doing out there because at the end of the day najiambia mi ni mama, kuna mtu ananiangalia and she doesn't want nikimess akuwe maybe mabeshte wake wanakumwambia mamake anafanya hivi na hivi. So if you're out there you're facing difficulties, sijui umeget ball ukiwa mless, usi give up, like we lea hiyo ball, things do open up. Like me, venye tu things ziliget tough sana on me, like niko na mtoi, nimepata mtoi, sina job, sina yani msee ananisaidia. Mi nilipost FB tu hizo miaka ma 2016. Nika post whatever I'm going through, my husband is violent, sina place ya kuenda, sina job. Kuna msee tu alijitolea, he was living in UK, anaitwa Devi. Akajitolea kunilipia house rent, kunisaidia tu. So mi nilikuwa tu na hustle nikijua keja yangu imelipwa. So niko na place ya kulala. At least used to help me. So don't ever give up. We jitume tu, usitoe hiyo ball. But then the other thing, try so hard not to get yourself into such situations. If you have to do it, use protection. You can't litumia protection, kuna vitu hazinge happen. Unaona? So, and again, hata unaweza kosa kutumia protection juu uko na mse responsible. So again, when you're going to date, na nilisema kwa hiyo interview ingine ya uniform, if you want to date somebody, go for a very mature person. Maturity si age, maturity ni akili. Mse anaona mbele, mse ako na future. So if you have to go for somebody, angalia level ya thinking yake, the level of reasoning and thinking. Hapo utajua msee kama mnaenda mbali ama mnachezeana tu.
Okay. What about to parents? Unajua wazazi pia, so many times when we girls, especially girls, ukijipata umeshika ball ukiwa mdogo, wazazi wanakuwa hataki kukuona hiyo time, they're not supporting you, but eventually huwa wanakam wana accept and they realize you are their kid and they have to help you. What would you tell to our parents?
Okay, mi husema hivi, mi sahii ni mzazi na mi ni mzazi wa mtoto msichana. Na mtoi wangu ikifika point akuwe teenager, what you have to do, anza kukua open na close na mtoi wako mapema. Mwambie life ikifika hapa huwa kunaenda hivi na hivi. Ukianza kucheza at your teenage unaweza get ball, this and this could happen. Na if inafika point huyu mtoi anajipata kwa hiyo situation yenye nilijipata ati amepata ball, don't kick them out. Usiachilie huyo mtoi aende nje, unamexpose kwa more danger na unajua kuna kitu ingine amebeba ndani. So accept your children, muaccept tu venye yako. Kama ameget ball, muaccept tu, accept them na mumlee. At least unajua mi kuna vitu mingi sana mi regret by the way, na kuna vitu sana niliface but siwezi taka huyo mtoto wangu apitie. Mi akijipata kwa hiyo situation na muaccept tu venye yako. Sitamthrow. Na wazazi mwache kufungia watoi. Juu another thing yenye ililead kwa hii mambo yangu, nilikuwa nimefungiwa sana. Like hata singetembea na dem kwetu.
Huko nakubalishwa kutembea na watu?
Hata nikileta dem, we inakuwa shida sana. Sasa kuleta chali sasa una imagine kama unaweza uliwa. So ukipata that chance ya kutoka sasa una so the moment nilipata chance ya kutoka nje, kupata hiyo exposure after form 4, sasa ndio unaona nilijenda kujaribu vitu zingine and pap pregnancy and life was maisha tu ikachange immediately from there.
After form four. Okay, so you feel like pia wazazi, they should not be so strict to their kids.
Please wazazi, ishini kaa wazazi wa majuu. Don't be too African, be civilized, eh? Achana na mtoi ya interact huko nje. If kama ni mtoi msichana, acha meet maboys. Bora tu unamuongelesha and you're guiding them on this is what you should do, this is what you should not do. Kama ni kijana, acha meet madem. Bora mwambie you should not do this. Usitumie weed. Acha tukiwa wazazi wenye wana embrace the new technology, the new ile enzi tuko sahi, juu kuna vitu of course sahi huwezi zuia. Huwezi zuia mtoi. Kama ni mtoi ashajua mambo za tei, huwezi mzuia. Kitu namwambia ni usipitishe hapa na hapa. Hivyo mtoi atakuwa hata anajua mamangu alinipea ruhusa ya kufanya hivi, kuna mahali pale siwezi pitisha. Na huyo ni mtoi ataishi vizuri, future yake hata utaona ikiharibika, but the more unafungia mtoi, the more atakuwa Na hiyo curiosity ya kujua what happens out there, na akipata chance kidogo hivi, sasa unapata mtu alirape mtu, mtu alidefile msee, mtu aliiba kitu juu hiyo curiosity tu. Ako anxious kujua what happens out there. So wazazi tafadhali, mambo ya kufungia watu mwache.
Okay, na tukimalizia, what would you say, what would you tell to your fans, especially wale wa TikTok, Facebook, yani wa mafans wote wako wenye wamekusupport since day one? That's why we got to know about you. Na pia still unaendelea kupressure pale kwa mtandao, numbers zinaingia.
Yeah, so tuache negative vibes. Like I've always noticed that there are so many people out there who are hating. Na kuna kitu moja, kuna politician juzi alisema Kenyan youths are very angry. Ndindi Nyoro alisema hivyo, Kenyan youths are very angry, and it's true. People are angry, people are bitter with life. Manze, you just post your picture, just a picture of you, but somebody decides to go and insult you. Mse hata hakujui, mse juu umetoka wapi, but they just want to bring you down and kudiscourage. They just want to say, yani mtu anataka kuonesha you nothing. Tuache hiyo manze. Kuna vitu mi sionangi kazi na happen majuu. Why Kenyans? Why Africans? Mbona if sahi post kitu mtu aende kukomentia ati yo kenye unafanya hata iendi place, hautaenda mbali? No. It's not good. Lakini pia kuna wasee tu wazuri, those who always encourage me to do what I'm doing, those who wenye wameni keep niende hapo. Na mi always husema thanks kwa mafollowers wangu, juu kama si wao hivyo ungenijua, si ndio? Bahati angenijua ati aniite kwa Adhiambo, na wasee wenye wote tumemeet hawangenijua. So one or two people wenye walinifollow ndo wamenifikisha hapo. So I always say thank you kwa wenye wote wamenifollow, na tuendelee kusapotiana kama Kenyans na mayouth, tuendelee kuencourageana. Na kitu moja mi huambia wasee, hata nikienda hizo manini za shule ama kuongelesha mayouth, juu mi huenda hizo, mi huambia manze, crime si poa. Let's always try to avoid crime. There's so many things out there you can do. Hata kama hakuna jobs, kuna vitu tu mingi unaweza fanya. There's so many. We enda hata utafute mjengo, as much as inakaa so dirty, utapata punch yako, utapata so mbili yako. Go try selling chipo. Chipo hizo za barabara or anything. Itakuletea do, itakuletea hiyo so. Lakini ukikaa tu idle hivi, you'll start thinking of kwenda kuibia msee kitu, kwenda kupickpocket msee tao. And do you know what happens after that? Karao anakuspot, unasikia kijana fulani aliuliwa juzi, ama unapata msee fulani alifungwa life. But mbona tujipate hapo? Si tu avoid tu crime. Tujaribu kuishi maisha straight. Yeah, so mi naambia wasee tujaribu kuishi vizuri. Kitu ingine siku hizi na fight ni LGBT, lakini ni sawa tu. Bible imekataa, lakini watu wamekataa kusikia. So you just do whatever you think is right, lakini pia God anaona. Na siku ya mwisho ndo itaamua. Yeah. Nikimalizia, I'm born again.
Mbona unasema alafu unacheka? Why are you laughing?
I'm not even laughing, like ni juu nimesana nikimalizia. Yeah, me I'm born again. But I renewed my salvation juzi juzi, like some 2 weeks ago, and I posted on social media that I've renewed my salvation. Lakini people have been making fun of it. Wase wananiambia praise God kila mahali. Ile tu ya kuni manzi ya kuni enjoy, but no, that is it.
Yeah,
Na mimi kila siku kwa status yangu ya WhatsApp I have to quote something yenye mse akiona ita ring kwa mind yake ama ita click kwa mind yake, itamletea sense ya wokovu ama ya kuchange nini mienendo ya na the way to live and the way to live a straight life. Yeah, so tujaribu kuishi maisha mzuri manze. Yeah, we are the next leaders wa hii nchi. Yeah.
Wow. Thank you so much. Tumekuwa na Mary. It has been the Mungai Eve Show. In case haujamfollow, anaweza tuambia, you can tell us your social media handles.
So pale Facebook I have a page, Mary Wanunu. At Instagram Mary_Wanunu, YouTube Mary Wanunu, TikTok at Mary Reborn 1. Yeah.
Wow. So guys, you can follow her on her social media handles. Na pia you remember to subscribe. Amesema kuna YouTube channel. I'll link the link down below so that you can click and get to her YouTube channel. Tuone anafanyanga nini. Next time we're gonna meet atatuelezea what exactly she does on her YouTube channel. But in the meantime, just subscribe. We meet in the next video.